Safi kabisa.
Kwanza tuwapongeze kwa kuileta timu ambayo ilifika katika hatua nzuri, klabu bingwa ikatolewa na Mamelodi Sundowns. Leo mmeweza kuonyesha uwezo wenu kama Azam FC, mmetoa sare.
Kikubwa leo ilikuwa sio kuona tunaenda kupata matokeo au tupate matokeo. Kikubwa ilikuwa ni siku ya tamasha, siku ya utambulisho wa wachezaji wetu wote ambao tulikuwa nao msimu uliopita na msimu mingine, lakini pia wapya ambao wa msimu huu. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya burudani na tumetoka bila bila, lakini tunategemea kuwa washabiki wetu na washabiki wote kiujumla walokuja hapa wamepata burudani sahihi.
Majibu ya kile ambacho mmekisajili, mlikuwa mkikitamani, mmeshayapata mpaka sasa kwa ujumla?
Sisi tunachojua tumesajili vizuri, lakini pia kiujumla tuna kikosi bora na kipana. Kwa hiyo kazi iliyobakia ni ya makocha wenyewe na benchi lake la ufundi kuanzia hapa kuendelea.
Msimu unaenda kuanza, mtaanzia nyumbani vipi? Mmejipangaje kama viongozi kuhakikisha kwamba hakuna zile purukushani za hapa na pale kwa wachezaji, lakini pia kwenye benchi la ufundi kukaa nao vizuri?
Kama nilivyokuambia, sisi uongozi tumeshamaliza, tumesajili timu, lakini pia tumeshakamilisha kila kinachostahiki kwa timu. Kilichobakia ni benchi la ufundi wenyewe kuanzia hapa tulipomaliza leo kuelekea Jumatano.
Neno lolote kwa mashabiki wa Azam FC ambao wamejitokeza kwa wingi na uwanja ulijaa kwa namna yake?
Waendelee kutusupport na waje uwanjani kama walivyokuja leo, waendelee kuja kila mechi baada ya mechi.
Pengine tumalizie kwa kusema hivi kwamba Yusuf Bakhresa ameamua kujionyesha na kuonesha kwamba Azam wana kila namna ya kuweza kuonesha kwamba yes, na sisi ni big team. Kwa kuonesha hivyo wamefanya usajili mkubwa. Pengine unaiona Azam ikiweza kurejesha kile ambacho alikifanya miaka kadhaa nyuma, kuchukua ubingwa wa ligi, lakini pia kushiriki michuano ya shirikisho na kufanya vizuri.
Ni kweli tumefanya usajili mzuri, lakini kufanya usajili jambo moja na kupata matokeo na kuwa mabingwa ni jambo lingine. Wewe leo umeniambia tumefanya usajili mzuri, lakini msimu uliopita na msimu mwingine nyinyi pia mlikuwa mnatuambia tumefanya usajili mzuri. Kwa hata msimu ujao tutafanya tena usajili, mtatuambia tumefanya usajili mzuri. Sasa sisi kama uongozi tumeshatimiza kila kitu kilichohitajika kwa makocha na benchi lao jumla lote. Kwa hiyo.